Africans Twiga na Jangwani. Nipo na mzee wa Young Africans. Wazee wameendelea kugongelea msumari pale pale kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mzee wangu upo vizuri?
Sana sana, sitetereki, siyumbishwi na wala siogopeshwi.
Eh? Eh. Eh.
Unajua, na kuna msemo mmoja wanasema bubu anaweza kusema kwa uchungu wa mwanawe.
Eh.
Kadhalika, kwa jina mimi naitwa Kipepeo,
Mzee Kipepeo.
ni mjumbe wa baraza la wazee Young Africa.
Eh. Eh. Eh.
Kwa kitendo ambacho kinachofanywa au kilichofanywa na TFF pamoja na bodi ya ligi, mimi sikutegemea kwa watu kama wale wanaweza wakayafanya haya walioyafanya. Lakini cha ajabu, naweza nikasema labda pengine makosa yalikuwa tumeyafanya sisi katika kupitisha uchaguzi, tukiwaona kwamba hawa watu tunaowachagua wanatosha, kumbe hawatoshi na hawawezi kuendesha mpira katika nchi hii, kwa sababu matendo ambayo walioyatenda ni mambo ambayo hayastahili yafanywe na viongozi ambao wenye kutegemewa katika nchi nzima. Mpira una kanuni, mpira una sheria, mpira una utaratibu. Huwezi katika vipengele hivyo vyote uviache nje, halafu wewe upasue njia yako kutokana na matakwa ya kuinufaisha timu unayoipenda na kuifurahisha nafsi yako, kitu ambacho sisi hatukuweka pale utawala. Tulitegemea kwamba tunaweka uongozi, kumbe ule sio uongozi. Wao wanachohitaji wawe watawala, na sisi tunasema hatutaki kutawaliwa.
Young Africans mnasema?
Hatutaki kutawaliwa, tunataka tuongozwe. Kwa sababu gani nasema hayo? Mtawala ndo mwenye maamuzi kwa lile ambalo analotaka yeye litendeke, basi iwe hivyo. Lakini kiongozi huwa anakwenda kwa sheria, huwa anakwenda kwa kanuni, anakwenda kwa mashauri. Hawezi akaamua yeye kama yeye tu. Sasa TFF wao wanajiona kuwa ni watawala. Sisi tunawaambia kwamba wao sio watawala na wala sisi hatuko tayari kutawaliwa. Sisi tunahitaji viongozi na tuko tayari kuongozwa.
Mzee, kwenye hili wewe unasemaje? Wazee wenzako wa Young Africans wanasema hawachezi dabi. Wewe msimamo ukiwa kama mwanachama lakini pia balozi kama ulivyozungumzia hapo kwenye hili sakata, unaona nini kifanyike?
Katika watu ambao waliozungumza kwamba hatuchezi, mmojawapo ni mimi, na bado naendelea kwamba hatuchezi na hatutocheza katika staili kama hii ambayo wao wanayoisimamia. Tunahitaji utaratibu uchukuliwe kama vile ambavyo tulivyo. Manake walipo Simba walitangaza saa 7 usiku kwamba hawatocheza tarehe 8. TFF wakasema asubuhi kwamba mechi ile iko pale pale, na wakawahimiza watu wakate tiketi na kwenda uwanjani. Watu walifanya hivyo, wakaenda kule. Saa 8 ghafla mwenyekiti wa bodi ya ligi anakaa na kutangaza kusema kwamba mechi ile imeghairishwa. Kutafuta sababu walizozisema, wakasema kwamba inaashiria kuwa na rushwa na kuna viashirio vya kuvunja amani. Vitu hivi vyote vina taratibu. Uzuri wa nchi yetu, kila kona ina wasimamizi, kila kona ina viongozi, kwa sababu inatawaliwa kiuweledi, inaongozwa kiuweledi. TFF baada ya kuyazungumza, bodi ya ligi baada ya kuzungumza hayo walioyazungumza, lakini wapo wenyewe ambao waliokuwa na sekta hizo. Tukizungumzia rushwa, wenyewe ni TAKUKURU. Kwa hiyo ilikuwa tunategemea baada ya wao kusema kwamba kuna viashiria vya rushwa, basi hili swala watalipeleka kwenye TAKUKURU, TAKUKURU wachunguze, kisha wapluvu watoe majibu ya kile kilichozungumzwa na bodi ya ligi. Halafu wakasema kuna viashiria vya uvunjifu wa amani katika nchi hii. Tunao usalama wa raia na mali zao, na hao uko chini ya polisi. Polisi ndio iliyobidi sasa Wahakikishe na kupruvu swala hili kwamba kweli kulikuwa na uvunjishi wa amani au kulikuwa haupo. Lakini wakati wao wamezungumza hivyo na wakasema kwamba tupo kwenye uchunguzi, badala ya kuleta ripoti ya yale ambayo walioyazungumza ya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani, badala yake wanatuwekea siku ya kucheza mpira kabla ya kujibu hayo.
Bodi ya ligi ukiwatazama mzee wangu anasema kwamba wao hawahusiki na uchunguzi, kazi yao ni kupanga ratiba ya mechi. Hapa imekaaje? Kuna namna ambavyo bado hawajapokea ripoti kama wao bodi ya ligi?
Ndo tulipokuwa tunaajabishwa. Wao ndio waliosema kwamba kuna viashiria vya rushwa, na wao ndio waliosema kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, hao hao bodi ya ligi.
Hao bodi ya ligi.
Sasa bodi ya ligi kama wao ndo waliosema, na wao ndo tunaowataka wajibu sasa kwamba hii rushwa iko wapi na hii uvunjifu wa amani uko wapi. Sasa wao sehemu ya kupata evidence wanazijua. Uvunjifu wa amani utapatikana evidence kwa polisi, rushwa itapatikana evidence kutoka kwa TAKUKURU, lakini bodi ya ligi wamenyamaza kimya. Hatuwezi sisi tukenda TAKUKURU kwenda kuuliza kwamba bwana eti ile rushwa imefikia wapi. Inabidi waende wao, wao ndio wasimame hadharani kulitangaza hilo.
Mzee, huoni kama itawakosi klabu yako ya wananchi Young Africans? Nyie kama wazee, taswira ya mbele mnaionaje kwenye hili sakata?
Itakosti juu ya lipi? Kwa mfano juu ya lipi itakosti klabu yetu ya Yanga? Kwa sababu Yanga imesimama katika kutafuta haki kupitia kwenye sheria.
Mpo tayari Simba apewe pointi na Young Africans akatwe alama?
Katika njia zipi? Pointi zinatolewa kwa utaratibu. Kama upo utaratibu wa kisheria na unathibiti sheria hiyo, Simba apewe pointi na apewe, lakini si kiupendeleo kama hivi tunavyokwenda kihuni. Ndio maana na sababu tukasema kwamba kama itatokea Simba akapewa pointi bila ya kucheza na bila ya uthibitisho wa jambo lolote dhidi ya maridhisho kuridhishwa Yanga, itakuwa ndo mwisho wa ligi katika nchi hii ya Tanzania.
Wewe kama mzee sasa unaiambia nini bodi ya ligi kwenye hiki ambacho kinaendelea? Tumalize kwenye mjadala.
Ninachowaambia ni ushauri. Mimi natoa ushauri tena wa bure. Kukosea kumeumbiwa mwanadamu. Mwanadamu maumbile yake ni makosa. Na kusamehewa ni swala linalokwenda kwa yule aliyekosewa. Hata sisi binadamu tunafanya makosa sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunajikosoa kwa kumtaka Mwenyezi Mungu atusamehe katika utaratibu aliyotuwekea. Na kukosea sio utumwa. Bodi ya ligi, ushauri wangu, watoke hadharani, wajibu, watoe majibu ya kusema kwamba kweli sisi tulikosea, tunaomba msamaha kama wanadamu. Tutawasikiliza, tutakaa pamoja, tutaangalia nini la kufanya.
Mzee wangu, shukrani sana kwa leo.
Asante sana.